News.
Na mtazamaji, serikali imetangaza kutoa kima cha shilingi bilioni 2 kusaidia jamii za wafugaji na wakulima ambazo zinakabiliwa na ukame nchini. Rais Uhuru Kenyatta Jumatano alitangaza ukame ambao unashuhudiwa katika maeneo ya kaskazini mwa nchi kuwa janga la kitaifa. Takriban kaunti 12 zimeathirika. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza ukame unaoendelea katika kaunti 12 kuwa janga la kitaifa, Waziri wa Fedha Ukur Yatani sasa amesema kuwa serikali itatoa shilingi bilioni 2 kupitia Wizara ya Ugatuzi ili kutoa msaada wa chakula, maji na mahitaji mengine ya kimsingi kwa waathiriwa.
Adequate financial material resources are going to be deployed to those regions to provide the immediate relief in as far as food is concerned, in as far as water requirement is concerned, but also to go further and undertake livestock offtake.
Hata hivyo, kumekuwa na tetesi kwamba huenda maghala ya hifadhi ya kitaifa ya chakula katika halmashauri ya nafaka na mazao nchini NCPB hayana chakula cha kutosha kutoshelezea mahitaji ya waathiriwa.
Whether food is from Tanzania, whether it's from Uganda, and there's no duty on it. So there's that, and we are not aware of any shortage in the country now as far as food is concerned. But just to assure you that the strategic reserves, we've consulted and we believe they have adequate food in their various stores.
But the issue of always getting into a situation where now we begin to lose lives, human lives as well as the animals, is a bit depressing also for the leaders. But always this help comes a little too late. But nevertheless, we want to thank the president for making it a national disaster.
Kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu, waathiriwa wa ukame unaoendelea sasa ni takriban watu milioni 2.1 kutoka milioni 1.4 mwezi Machi, na inahofiwa kuwa huenda ikafika watu milioni 3 kufikia mwezi Disemba.
Generally, the situation is there right now. There's need for water, there's need for food, and there's need even for pasture for the livestock.
Kwa mujibu wa idara ya utabiri wa hali ya anga, hali huenda ikawa mbaya zaidi iwapo mvua inayotarajiwa mwezi Oktoba na Novemba haitanyesha. Jeff Kirui, KTN News.
Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru sasa anadai kwamba kuna njama ya kumhujumu kwa kumchafulia jina.